Wetu huu mfupi wa makabidhiano ya shughuli ya uhamasishaji katika masuala ya kujikinga na janga hili la maradhi ya COVID-19 yanayosababishwa na virusi vya corona. Lakini bahati mbaya katikati Mwenyezi Mungu akaleta mtihani wake, akatuletea haya maradhi. Sasa tuliweza kukaa vizuri na wadau wenzetu hawa, Tume ya Mipango, ambao tunashirikiana katika kutekeleza haya masuala ya uhamasishaji pamoja na wenzetu wa UNDP, tukazaa hili wazo na sisi tuunge juhudi za serikali katika kupambana na hili jambo. Nashukuru wenzetu wa UNDP walikubali na ndio maana tunafanya kazi hii. Kwa katika hatua hii tumetengeneza vipeperushi maalum kwa ajili ya wananchi kuhamasika kushiriki katika kupambana na janga hili la maradhi yanayosababishwa na hawa coronavirus. Sasa leo kwa kuanzia tumekualika mwenzetu kuhusiana na masuala ya wanaoendesha daladala, kwa sababu mle katika daladala hata sisi wengine tunapanda mle mle na tunayaona pengine watu wanaosema na tunasikia vile vile wanaoyazungumza. Sasa kwa rushi maalum kwa ajili ya wananchi wanaopanda katika daladala ili wasome, waelewe, alafu baadaye wayafanyie kazi. Kwa hivyo pengine kabla hatujakukabidhi, naomba nitoe dakika chache kumkabidhi mratibu wa shughuli za masuala ya SDG ambaye anatoka Tume ya Mipango, na yeye aseme machache, alafu baadaye tukabidhi, tushirikiane katika hili zoezi la uhamasishaji wananchi katika kupambana na hili janga.
Mimi nimekuja kwa niaba ya Tume ya Mipango Zanzibar, ambapo tupo katika, kama serikali ipo katika jitihada zake zote za kuhakikisha kwamba uelewa masuala haya ya virusi hivi vya korona na ugonjwa wa korona kwamba unaweza kufikiwa katika level zote. Maanake kwamba tunaona kwamba bado kama Zanzibar watu watumiaji wa masuala ya daladala, usafiri wetu bado ni wa daladala. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaanza kwamba watu wale waweze kujua kwamba huu jinsi ya kukaa katika daladala, wakiingia waweze kunawa mikono, waweze wao wenyewe wananchi waweze kuona kwamba hichi kitu si kwamba ni cha masiara tena. Kwa hiyo ndio maana kupitia UNDP pamoja na Tume ya Mipango tumeona kwamba tuanze na ANGOZA kuweza kutoa uelewa zaidi kwa kuweka hizi stika katika madaladala, ili ufahamu wa korona uweze kuenea katika sehemu mbalimbali.
Mimi unaposema niweke kwenye daladala sikubali peke yake, kwa sababu mimi ni mratibu wa umoja madereva na utingo Zanzibar nzima. Kwa hiyo hichi ninapokabidhiwa, kwa hiyo mimi nitahitaji sekta usafiri yote wapate hili. Sisi tushaanza kutoa kama taasisi, na sisi tushaanza kutoa japo kwa hatujapata mfadhili, lakini kwenye hili na sisi tutaomba kadri tutakapokwenda na sisi mtushirikishe, ili na sisi tujue hata kama nembo yetu na sisi ingie hapa, ili tuweze kutanua wigo zaidi. Kwa hiyo tunapoomba na pengine kabla hamjachapisha mtushirikishe na sisi tukuletee nembo yetu ili muingize na sisi tuendelee. Lengo ni kuunga mkono, na hata kama mmetazama Facebook yetu kuna maeneo zipo picha nimepiga mimi mwenyewe, tunaweka matenki yale, lakini jambo la kushangaza hapa nilileta mimi kwa mkono wangu na picha ninazo, ndio namwambia yule dereva, naambia hapa nimeweka tangi la lita 200 kutoka idara ya usafiri na leseni. Na lakini silioni sasa, sijajua labda wamehisi kuwa hapa labda kuwa ndo pana watu kidogo au vipi, lakini sasa tumewakabidhi njia, kwa sababu kiukweli matangi bado ni kidogo ya kunawia. Sasa tumesema tuweke angalau kwenye watu wengi, lakini baada hata hivyo kama upo uwezekano, zipo fedha, hebu tukaeni tutizame vipi kila zile sehemu zenye mkusanyiko, tutizame vipi tutaongeza nguvu.
Sawa sawa.
Asante sana.